Mimi na Afrika, Afrika na mimi. Mimi sio Mwafrika kwa sababu nimezaliwa Afrika, ila mimi ni Mwafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yangu. Kwa hiyo ninapokuwa naangalia hapa masuala mbalimbali yanayoihusu Afrika, basi itakuwa ni jambo muhimu sana, kwa sababu kumbuka, Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Vijana wanapenda kukimbilia Ulaya, waende Uingereza, waende sijui Marekani, lakini kumbuka huku ndio nyumbani, huku ndio Afrika kwenyewe, nyumbani ambapo ndio nyumbani kwetu. Na najaribu kuangalia kuhusiana na nchi ya Senegal, taifa la Senegal ambalo wameingia vijana wadogo kabisa, yani rais pamoja na waziri mkuu. Lakini rais ni Bwana Faye na waziri mkuu ni Bwana Ousmane Sonko, ambapo sasa aliyekuwa anakubalika sana ndani ya taifa la Senegal alikuwa ni Ousmane Sonko. Lakini Faye hakuwa anakubalika sana isipokuwa itikadi ndizo zilizokuwa zinafanana. Naomba nieleweke hapa vizuri ninapoongea hivyo kuhusiana na itikadi. Itikadi zao zilikuwa zinafanana kwa sababu wote walikuwa na mrengo mmoja wa kutaka Mfaransa aondoke, aache taifa la Senegal, kwa sababu hiyo West Africa ni Ufaransa ndo amekalia hapo yake nufaika, lakini huku watu wakiwa wanaishi maisha kama kuzimu, ndio matokeo yake. Kwa hiyo wakati wa kampeni ikabidi sasa huyu, kwa sababu itikadi hao jamaa zinafanana, ikabidi Sonko amwambie Faye, yeye Faye agombee sasa kama rais kwenye kiti cha urais. Kwa Faye kagombea, vijana wameelewa, kwa sababu alikuwa anaongoza hilo taifa alikuwa ni Bwana Macky Sall. Macky Sall ambaye yeye ni kibaraka wa Ufaransa. Kwa hiyo huyu Faye na pamoja na Ousmane Sonko wamegombea, na najua wamekuwa na, kwa sababu ningedhani kuwa Faye angemfanya Ousmane Sonko ni mgombea mwenza ambaye baadaye angekuwa ni rais, ni makamu wa rais kwenye taifa lile, lakini unajuaga makamu wa rais anaga nguvu sana kama waziri mkuu, kwa sababu waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo yeye alimwacha tu agombee kwenye masuala mengine ya ubunge, lakini yeye Bwana Faye yeye akagombea nafasi ya urais, kijana mdogo miaka 44 na mwenzake ni miaka 47. Basi hawa sasa ndio wamekuwa viongozi wa ngazi ya juu kabisa katika taifa la Senegal, na kwenye hotuba yao walianza kuongea kuwa Mfaransa ajiandae haraka haraka sana kufunga virago vyao na waweze kuondoka. Sasa tukawa tuna maswali, kwa sababu ili hawa waweze kufaulu kumng'oa Mfaransa pale, ni lazima waweze kukubaliana na hawa wataalamu wengine, ambao wataalamu wengine hawa ni Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso, lakini huyu ni captain. Lakini kuna Assimi Goita ambaye ni rais wa Mali na yeye ni captain pia. Lakini kuna Abdourahamane Tchiani ambaye yeye ni rais wa Niger, huyu yeye ni general. Kwa hawa hizi nchi wamepindua, na baada ya kupindua kumeundwa sasa nini? Kumeundwa umoja wa Sahel katika kile ambacho kinaitwa katika kumuondoa mkoloni ambaye ni mkoloni wa Kifaransa, ukoloni mamboleo, kuweza kuyaondoa. Kwa wameunda umoja wa Saheli, na umoja wa Saheli wameanzisha na benki yao pia. Na pia ndani ya kuanzisha benki pia wanaanzisha na sarafu mpya ambayo sarafu hiyo wataitumia kwenye umoja wa Sahel baada ya kuondoka kwenye umoja wa kiuchumi wa ECOWAS. Maana umoja wa Sahel ni umoja wa kijeshi. Kwa hiyo matokeo yake baadaye tukaona ECOWAS yakawawekea vikwazo, lakini vikwazo hivyo vimefanya nini? Huyu Bola Tinubu mwenyekiti wa ECOWAS ameamua kuviondoa kwa sababu ya kile ambacho tunasema Waafrika huwa hatuna kawaida ya kupigana. Waafrika tuna kawaida ya kusapotiana. Lakini Bola Tinubu akasikiliza Mfaransa na kuwawekea vikwazo Waafrika wenzake, na ikawa ni aibu kubwa sana. Lakini matokeo yake mwisho wa siku imebidi waondoe, wafanye hivyo. Sasa hawa jamaa walipoingia hawa hapa Senegal, kati ya huyu ambaye ni Faye lakini pamoja na mwenzake ambaye ni Ousmane Sonko, hawa ni yani waziri mkuu sasa pamoja na rais, maana rais baada ya kuapishwa naye akateua jina la Ousmane Sonko kuwa awe ndio waziri mkuu, basi naye akapita bila kupingwa. Kwa manake hapo ni rais na waziri mkuu wakiwa na mrengo mmoja tu wa sera za Urusi, wakimtaka Mfaransa aweze kuondoka wapi? Aweze kuondoka hapo Senegal.
Na wamesema wataenda kupitia upya mikataba yote, lakini kitu kingine wataanzisha sarafu mpya, waache kutumia franc ambayo ni ya Urusi, ya Ufaransa, kwa sababu Ufaransa ndo amekuwa sasa wakitumia fedha ya Ufaransa, yani wao hawana za kwao, kwa sababu haya ni makoloni. Makoloni ya nani? Makoloni ya Ufaransa. Na bado haya makoloni yanalipa kodi ya kikoloni kwa Ufaransa, na bado rasilimali za haya mataifa anazichukua ni nani? Ni Mfaransa ndo anazichukua. Mnufaika mkubwa na rasilimali za Afrika Magharibi ni nani? Ni Mfaransa. Ndio maana utasikia dhahabu, utasikia uranium, utasikia gesi, kwa sababu Senegal gesi wanayo pale, lakini na madini pia ya dhahabu wanayo pia na vitu vingine. Lakini maisha ya wananchi wa Senegal ni maisha mabaya, kwa sababu hii imekuwa siku zote Mfaransa akichukua mali kupeleka wapi? Kupeleka kwake kule. Lakini Faransa watu wanaishi kama mbinguni, amani amani kama mbinguni, lakini huku watu wanaishi kama jehanam, wakati zile rasilimali ni za kwao. Ndo hapo sasa nakuambia moto sasa umeshawaka hapo Senegal, na ndio maana unaona Mfaransa anakuwa ni mkali sana dhidi ya mtata na mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin, kwa sababu anajua hii mikakati yote anayesababisha Mfaransa anyang'anywe tonge mdomoni ni nani? Ni Putin. Ndio maana unaona Mfaransa kule sasa anaamua kudili na Putin kwa upande mwingine, kwa kuyashawishi haya mataifa ya NATO kuambia hebu acheni uoga nyinyi watu, twendeni tukamvamie nani? Tukamvamie Vladimir Putin. Sasa tunasema hivi, kama Putin amefungua njia, wengine wafuate. Kumbe inawezekana. Maana hawa hizi nchi tatu za Umoja wa Saheli baada ya kusema kwa katika hatua mojawapo za kumpinga Mfaransa, hizi nchi za Umoja wa Saheli wamepiga marufuku lugha ya Kifaransa. Wametaka lugha za Afrika ndio ziweze kutumika, za Kiafrika ndizo ziweze kutumika. Wapi ziweze kutumika? Lugha za Kiafrika, sio za Mfaransa. Ndio maana wamepiga marufuku nini? Wamepiga marufuku lugha ya Kifaransa pale kuweza kutumika. Kwa hiyo ndio maana tunasema kumbe kama inawezekana, na hawa miamba watatu wameweza, tena vijana wadogo, hakuna aliyefika 50 hapo. Vijana wadogo, labda huyu Tchiani ndo atakuwa amefika 50 au anakaribia kufika 50. Lakini ukiangalia huyu Assimi Goita na miaka 47. Ukimwangalia huyu no, sio 47 bwana, 41. Yes, lakini ukimwangalia huyu Ibrahim Traore ana miaka 36 anaelekea 37. Haya, ukiangalia huyu Faye yeye ni hiyo. Kwa hiyo kama inawezekana hawa wameona, na kilichowaingiza hawa madarakani wakina Faye pamoja na Ousmane Sonko ni kwa sababu ya sera za Urusi, kwa sababu walikuwa wanatangaza, wanahubiri kuwa Mfaransa ataondoka. Watu wamechoka na ukoloni. Sasa mataifa mengine Afrika yanasubiri nini? Mimi ningadhani ingekuwa ni wakati sasa wa umoja wa ECOWAS kuwa na sisi hatutaki sasa huu umoja wa kiuchumi, uchumi ambao wananchi wanaendelea kuteseka, wananchi wana maisha magumu, wananchi wana mambo ya ajabu kabisa, wakati hizi mali zinachotwa zinapelekwa Ufaransa, watoto wao wanaishi vizuri, wanasoma vizuri, wanaendesha magari mazuri, wana maisha mpaka, yani unajua mtu ana maisha mpaka na sasa ameamua tu awe ni shoga sasa. Unaelewa? Wakati wewe huku unapambana na maisha bado hujatoka, mwenzako anakula kila kitu na ana kila kitu kwa sababu utaratibu wa serikali zao zimewaandalia vizuri, kwa sababu zinaiba mali kutoka Afrika, ambako Afrika wanasababisha majanga, Afrika wameleta vikundi vya manyang'au, Afrika wameleta wahuni waje huku tuanze kuuana wa Afrika kwa Afrika. Yani mimi ni mweusi na muua mweusi mwenzangu kisa nimesapotiwa na mataifa kutoka nje. Hiyo sasa ndio ambayo sasa hawa wakina huu umoja wa Saheli, hizi Mali, Burkina Faso na Niger wamekataa hiyo kitu. Na ndio maana unaona hata hawa walipata kuungwa mkono sana katika kampeni zao, ni kwa sababu walisema na sisi tutamng'oa Mfaransa asiwepo hapa, Mfaransa aondoke moja kwa moja, na tutaanza kupitia mikataba upya ya sisi pamoja na Ufaransa. Ndio mambo ambayo yamekuwa huko ndugu zangu, ndio mambo ambayo sasa unaona yameenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa tunasubiri sasa, tunaendelea kusubiri hawa miamba watuonyeshe sasa makucha yao.
Kama jinsi ambavyo waliahidi katika kampeni. Ndio maana umeona watu wengi wamecomment kama PLO Lumumba wa Kenya amecomment na kuwatakia heri hawa vijana na kuwa sasa waache kuwakaribisha hawa watu wa magharibi. Maana utaona hapo wakina Bill Gates wameshaanza kwenda hapo, utaanza kuona nchi za magharibi zimeanza kwenda, utaanza kuona wajumbe kutoka Ufaransa wameanza kwenda hapo. Wakishaanza kufanya hivyo tu kuwakaribisha, matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Lakini tulikuwa tunaongea na Mr. Mpoki akashauri kuwa pia ikibidi kama kweli wanataka waende, wasilindwe, rais asilindwe na jeshi la nyumbani. Rais apewe ulinzi kutokea Urusi. Kama ni wazee wale wanamuziki poa, kama ni jeshi lenyewe la Urusi poa, limpe ulinzi kutoka nje ya, asilindwe na wale, kwa sababu sasa wakiwa na hiyo misimamo alafu wakaanza kulindwa na wale wanajeshi, ni rahisi mno kununulika. Watu wanakupa dau, wanaweka dau mezani, bwana kuna bilioni kadhaa hizi hapa, lakini nataka huyu bwana mwekee sumu kwenye chakula, au huyu bwana nataka mchape risasi, au huyu bwana hivi. Kwa hiyo wakitaka usalama wasilindwe na askari kutokea pale ndani, walindwe na askari waliopewa kibarua. Kwa sababu kwa nini umuhimu wa kulindwa na askari aliyepewa kibarua? Ni ngumu kununulika yule, kwa sababu yeye pale ndio yupo kazini kwake pale. Kwa hiyo ndiyo mambo namna yalivyo. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kutufuatilia. Tutaendelea kupeana taarifa mbalimbali na habari mbalimbali na uchambuzi mbalimbali, na iko namna hiyo. Kwa hiyo asanteni sana.